Mais mie niko coach, mi nayua valeur ya mchezaji wa Simba moja kwa moja, nguvu yao moja kwa moja. Nikaangalia na timu yangu, nayua kama en qualité, sijui mnasema qualité, en qualité Simba wiko juu kidogo, wiko juu, unasikia? Simba iko juu. Donc mie siwezi enda buendaenda sababu na jina yangu ni Yanga. Mi nafanya match yangu option tactique kufatana na nguvu ya wachezaji wangu, unasikia? Ni vile me ningekuwa na wachezaji watatu sawa vile huko wa Simba kule wenyewe na mimi ningecheza vile. Me najua nguvu ya mchezaji wangu moja kwa moja kufatana na match ya Simba. Donc naweza sema nikaacha espace mingi wa striker wa Simba ni mbio movement mingi, nikaacha espace mkubwa takuwa na problem. Donc inafaa nipunguze espace. Kwa kupunguza espace inakuwa sasa wakuwe natafuta ile mapasi ya kidogo kidogo katika mètre 30. Mwile mètre 30 tutakuwa wachezaji 9. Unasikia? Na wao watakuwa wangapi? Wale watatu sio wanabakia, wanapanda 7. 9 kwa mimi tuko na wawili wa kuwashindia. Unasikia? Jo option tulitaya iko ni nani? Tunafanya sababu gani sikucheza Singida vile? Sababu gani sikucheza Costa vile? Kuko sababu ndio kama natia nani tano, najua nguvu ya Simba. Najua nguvu ya Simba. Haina kitu maajabu sababu ligi inabakia mechi 56, 56, 57, 30, 35, 34. Ingali mechi mingi. Hii tunafanya hapa, tunashukuru Mungu iko mechi 5 sawa. Unasikia? Meila najua kama timu haiyakuwa tayari. Problem nyingine yenyewe watu hawajue. Sisi hatufanyi pre-season. Yanga hatufanyi pre-season. Tunacheza Gomaria na wachezaji 6 hawafanyage mazoezi. Kwa gisi CAF asitupigie nani sanction, tunasafiri na wachezaji wenyewe hawafanyage mazoezi. Tunarudia hapa match hapa vile vile. Pre-season tunafanya wapi? Morogoro tarehe ngapi? Wiki 2.5 ligi ianze. Ndio wachezaji wanasinya makontra yao yote, wanasema sasa mwende Morogoro. Eske mlishakaona timu ya dunia inafanya pre-season na wachezaji karibu 16 wanafanya wiki 2? Pre-season inafanya wiki 5. Pre-season kwa yeye. Unaona nyumba hii, wakati unajenga hii nyumba unaanza na nini? Foundation. Foundation na wiki 1.5. Ukamaliza foundation unatia nini? Ukuta. Ukuta uko na nani na wiki 1. Ukamaliza ule ukuta unatia nini? Unatia hii. Na ile kumwiki moja unaanza endurance, puissance, force, vitesse. Kama hauna wiki ya kutumika ile mabitu yote, si tunatumika na wachezaji wiki 2. Utakuwa namna gani? Au utakuwa na kitu? Unasikia? Problem iko. Ukaangalia Simba puissance yake sababu gani? Walifanya karibu wiki 5 preparation circuit, njoo iko tayari. Messi hatuko tayari. Hatuko tayari, tunacheza ma match, mais physiquement hatuko tayari. Sababu gani? Sababu wachezaji wengi na hivi ma match inafuatana. Siku ya tatu match, siku ya inga match, siku ya tatu match, hautatumika tena physique. Tuko nacheza na ile wiki 2 tulifanya. Kutakuwa saa moja problem inatufikia. Unasikia? Njoo ile Simba wiko tayari, si hatuyakuwa tayari. Ile mechi 5 tunacheza ni Mungu anatusaidia, ila nadhani tukapata possibility ya kuendelea kufanya kazi moja ya nani physique, tutacheza. Jawa wane mbele ya kuenea saa 8. Saa 8 naondoka naenda. Na wengine watatu wanasanya kesho 7, na wao wa nje hapa wa katikati wa ndani wao tulishasikizana nao, naisha leta ile wanaita favor. Favor ni kusema muwasaini. Unasikia? Donc siku mbili hii watu 11 wanasaini.
Foreigner watakuwa ngapi?
Wa nani? Foreigner njoni watakuwa 8.
Foreigner, wachezaji wa kigeni, wachezaji wa kigeni.
8.
Wazao wanne.
8 njo 8. Ya.
Utaacha wangapi?
Kuacha wapi? Kutimu yangu 19 contract inamalizika, 15 contract ingali. Nadhani naweza kuacha wote na naweza kafukuza wote.
Kwa nini? Kwa nini?
Eh?
Kwa nini una?
Sababu tu inafatana na nikaamuka asubuhi, huyu bwana nimwacha, namwacha. Nikaamuka asubuhi huyu anaondoka, anaondoka.
Sema kwamba leo usiku utasinya wachezaji wapya, lakini
Sikusema leo usiku. Tokea saa nikaondoka hapa.
Yaani kuanzia hivi sasa utasaini wachezaji wapya, lakini kuna
Ehe. Ya. Kuko wengine wanasanya, wiko nacheza nani? Kule viko nacheza Ulaya, ayamaliza. Mimi anasinya nani? Walishamtumia contract, anatuma mambo yanamalizika.
sawa, hilo ni jambo zuri, lakini kuna wachezaji ambao wanadai pesa zao za usajili msimu uliopita. Hiyo
Walila wanadai watalipwa.
kwa ambao wanadai watalipwa.
Watalipwa. Watalipwa.
Mwalimu, hem tuweke wazi, kulikuwa na mvutano kati ya beki wenu wakati Kevin Yondani.
Beti gani? Kevin.
Kulikuwa na mvutano hapo katikati akitaka kuwa usajili.
Mvutano njoo nini?
Kulikuwa maelewano yalikuwa sio mazuri sana.
Ye
Misunderstanding, misunderstanding.
conflict. Ye na nani? Conflict na nani?
Inaelezwa alikuwa hajafika kempu kwa mazoezi kwa wakati, ikasemekana huenda akaondoka. Tuweke wazi, akaondoka Yanga.
Akaondoka? Oh, wakati gani? Aliondoka wakati gani?
Sasa ndio tuweke wazi,
Hii mwaka au hapa mwisho wa ligi?
mwisho wa ligi anasemekana anaweza akaondoka Yanga kwenye huu usajili.
Kevin kama anaondoka sinaleta mwingine tena mzuri. Mimi siwezi lilia mchezaji ajibu akaondoka, anaondoka naleta mwingine. Kevin akaondoka, naondoka naleta mwingine mzuri, sawa yeye. Sina nani, mimi sina mchezaji mmoja anashindia wengine wote. Makambo anaondoka. Mungu mtono yule atakuya. Kevin anaondoka, anaondoka. Ajibu akaondoka, anaondoka. Mwejo mnalilia wachezaji, mimi siwezi lilia mchezaji. Wachezaji duniani kuna wachezaji wazuri wengi sana. Sana. Kevin kama aliwaambia nyie, mimi hakuniambia, mimi nasumulia na Kevin kila siku. Nasumulia na Kevin kila siku, magumu yake anakuwa ananiambia matatizo yake. Tunasumulia vizuri. Me siasikia yake ile mambo mwa mnaambia Kevin alisema akaondoka. Mwe mko na uongo sana. Mnasikia? Mnasema uongo sana. Kila mara utasikia huyu. Mliandika hapa wiki kama 3 4 Bangala, AS Vita Club. Mwe mnamjua Bangala? Kabananga anacheza kule Turkish. Mwe mnaandika hapa, mnatosha picha Kabananga anakuya Yanga. Mnaandika Ben Malango. Anapokea 10,000 kunani TP Mazembe. Mnatosha picha Ben Malango anakuya nani? Si njoo ile mambo ya Kevin ya Yondani. Nayo ni ya ovyo tu. Kevin hawezi ondoka Yanga. Kevin atakufa Yanga.
Mwalimu, leo tumemwona Papi Shishimbi kavaa kitambaa cha yeah.
Kapiteni.
Ndio tuseme kwamba mpaka msimu ujao ndo atakuwa na nafasi hii.
Hapana. Alivala leo tu sababu sikuona tena mtu mwingine ndani ya experience wa kumpatia kapiteni. Ile siku nalimpa Boban. Angecheza leo ningempa, ungeniuliza tena Boban msimu itakuwa kapiteni. No, ni Papi njo naona saa yeye iko na ile experience. Wengine wote hawasemaki, kimya kimya. Meme ku placement kuambia mwenzake attention nguo ya nyuma Chishiro anaenda kamata, hawaseme.
Na mwalimu, labda Ajibu yupo kwenye mipango yako ya msimu ujao?
Ajibu. Sina hata mchezaji mmoja mwenye mpango wangu. Sina niliwaambia hapa naweza nikafukuza wote na nikaleta wengine wa mpya, na kweli hakuna mchezaji mwenye mpango wangu. Mimi niko na list ya kusema kama hawa wote mnaweza kuwakatoa, hawa wote mnaweza kuwaacha na tunaongeza wengine.
Mwalimu, tunaaminishwa kwamba Yanga haina pesa,
Haina pesa. Nani anakuambia?
yaani tunaaminishwa hivyo kwamba Yanga haina pesa, lakini wewe unasema kwamba una uwezo wa kufukuza wachezaji wote na kuleta wachezaji wengine.
Wanawaambia vile. Aha. Yeah.
Jeuri hiyo unaipata wapi?
Si watu wanaweza kucheza wengine. Hapa si walicheza bila kulipwa. Kuna wengine wanaweza kuwa wakacheza bila kulipwa.
Mwalimu, pre-season unatarajia kuifanyia wapi labda pre-season yenu?
Mwaka huyu pre-season tunaenda China.
China.
China
Kwa muda gani labda mtatumia muda gani?
mwezi wa 7 mazoezi itaanza tarehe 15 mwezi wa ile nayo problem wa ndugu yangu. Angalia tunamaliza ligi. Eske tunajua saa gani itaanza? Haiwezekani umalize ligi haujajua wakati gani ligi nyingine itaanza. Wakati mnamaliza ligi leo tungekuwa na taarifa tarehe mwezi wa 8 tarehe 25 ligi inaanza. Wakati tunatoka hapa mchezaji wote anatoka hapa anaenda vacances, iko na program ya kazi yeye atafanya nani? Unasikia? Unapumzika wiki mbili, wiki ya tatu unaanza program ya kazi walikupatia. Sababu gani? Ile kazi unafanya inapaswa kuwa na faida ya tarehe mnapaswa kuanza mazoezi.
Sababu gani ligi itaanza na tunapaswa kujua hapa leo TFF au Board League mbele ya ligi kumalizika leo, ilifo ingekuwa walishafanya mpango wao wa ligi itaanza nani, na walishatangaza timu yote inajitayarisha kwa ile. Sasa wewe utaanza mazoezi utaanza siku gani? Utaambia wachezaji leo matimu yote wachezaji wanaacha nani? Itakuwa sasa wapigie simu mnaanza mazoezi amjue ligi itaanza tarehe gani. Haifanyikake. Leo tunapaswa jua ligi itaanza tena tarehe fulani. Kila mtu anaenda vacances anajua ile, na kila mchezaji anajitayarisha kwa kufanya ile wanaita nani, preparation individuelle. Preparation individuelle ni nini? Ile kazi yenyewe mnakabulia wachezaji wote, wenyewe wanasanya, wenyewe watangwa mpya na wale watarudia, wana kazi ya kufanya kila mtu. Wiki kama inabakia 3 au 2 ligi anza. Kuko kazi wanapaswa kufanya wao wenyewe nyumbani. Wakati wanakuya tunafanya test physique, tunajua huyu alifanya, huyu hakufanya, huyu hakufanya. Wewe kwenda huku pembeni, wewe mlifanya mkuyo huku. Wanafanya kazi mbalimbali. Sasa hapa wataenda. Na mimi sinaenda. Mimi naenda nafunga simu yangu. Siwezi kuwa na kichwa yangu national team yetu. Tutapita kipindi Aprili, hatutapita. Kisha kila siku mnipigie simu. Koche, mimi nasema huyu mchezaji wa nani tutafanya mtoto wa Mungu hawezi cheza. Mpira ni hii wanaita science. Mpira iko tena ile mpira ya zamani unakimbia mbio. Mpira ni science. Science ni kusema kama kuna damu, kuna mafuta, kuna vitu mingi iko ndani ya mwili. Wewe unacheza mpira siku mbili. Mpira ule tulicheza nani? Kule ile kafe ile. Ile nguvu wachezaji walifanya ile. Kwa kutosha ile aside inafaa siku 3, siku 4. Sasa wewe hautoshe acid, unakuya tu minjo Yanga niende nicheze. Naliambia watu wengi mechi hatuwezi cheza. Sababu gani tucheze? Wanawapandia mtego na mwe mnaingia ndani ya mtego. Sababu gani wanatutilia mechi tarehe 28? Wakati katiba, mnaita katiba, program ya CAF haiyatoka. Program ya CAF haiyatoka, wanatoa katiba yao. Ratiba. Okay. Kisha wanabadilisha ratiba. Wakati wanabadilisha ratiba, naye anacheza nyumbani. Simba Yanga. Mniambie. Simba anacheza CAF nyumbani, Yanga anacheza CAF nje. Nani atacheza ligi mbele? Ni Simba au Yanga? Yanga anasafiri. Wakati wanabadilisha ratiba wanatia Simba tarehe 29. Yanga wanamtilia tarehe 28. Yanga anatoka mbali. Safari tunafaa siku 2 ya safari. Tunacheza. Leo wachezaji wangu, hii hainishangaze mie, hainishangaze. Mchezaji sa Patrick, unamwona anacheza hivi? Hawezi cheza hivi. Lamine kule anacheza beke, angalia, anacheza hivi. Ile goli wanaingiza ile. Mkinani ya kawaida, Lamine akucheza mechi alicheza tarehe 20, ule nani ataingiza goli? Hawezi ingiza. Hawezi ingiza. Miguu iko nzito na ile kwangu hainishangazi. Hainishangazi. Na mie mpia watasema gisi wanapenda. Ile najua hawezi nitoa hayo, watasema Zahera anasema sana, mimi najua. Najua mpia. Najua hawezi chezesha mchezaji mechi siku 2 wakati anacheza mechi yake. Siku 2 bila kutoa asidi kumwili. Hawezi. Haiwezekani. Mwe mnaona tu mnafurahi, tufurahishe washabiki, tucheze, tufanye hivi. No. No, sio mpia. Sasa hapa mtalalamika mnapigwa. Hamwezi lalamika. Mimi hainishangaze. Hainishangaze. Tunapigwa na kawaida. Tunapigwa na kawaida. Tunapigwa na kawaida. Ile ndio inakuwa ya kusema. Kama mna maswali, haya. Bino. Kufatana na gisi wachezaji hawana nguvu ya kufanya ile movement. Kama unatia mobility, movement inafaa kuwa na nguvu kumwili. Okay? Wakati hauna nguvu kumwili utafanya nini? Tafuta solution nyingine. Tia mpira mbele. Juu wachezaji hawana ile nguvu ya kusema tutaomba mpira sans cesse, sans cesse na bila kuchoka kila mara pa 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 tulombe. Hatuna ile nguvu, utafanya nini? Piga mpira mbele. Ndio ile tulifanya.
Maswali mawili.
Kati ya
Kama wewe unaona wanacheza vizuri, mimi sikuona watu wanacheza vizuri.
kulikuwa na wachezaji karibia wanne ambao kucheza mechi iliyopita, lakini CAF na FIFA wawili.
Wachezaji wawili.
Kwa sheria ya FIFA kuna masaa yale masaa siku mbili ambao mlikuwa ndani ya masaa 2.
Okay, masaa ngoja nikwambie, masaa siku 2. Kwanza ujue sheria. Sheria iko saa 2, iko saa 75. Okay?
Saa 75 sio saa 2. Ile saa 75 wakati mimi naenda cheza nani kule Gaborone Botswana, kama naenda na ndege yangu narudia na ndege yangu, unafanya ile saa, unasikia?
Botswana.
Mimi wakati mimi siende na ndege yangu, naenda na ndege ya kampuni nyingine yenye sio mie mwenye naamua. Mimi natoa ndege wakati wananiambia kuna nafasi hapa. Unasikia? Unasikia? Sasa kama mimi nafasi siku mbili ya kurudi, hawezi kuniambia ile saa nani nani, haiwezekani. Haiwezekani. Sheria kweli inasema ukafanya saa 70 unaweza kucheza. Mimi siko Barcelona, mimi siende na ndege yangu, mechi inamalizika narudi na ndege yangu nakuya kutayarisha ile saa unasema. Unaona? Iko tofauti.
Swali lako. Bosi,
Kwa sababu nalalamika. Kama hakuna sababu siwezi kulalamika.
utuambie sasa, mara baada ya kuona kwamba ratiba imekubana sana, ulipeleka malalamiko kwa uongozi wako ili wawasilishe sehemu ya bodi ya ligi?
No. Mimi nalituma barua kwa Board League. Nikasema hatuwezi, program ya safari yetu ya kwenda na kurudi haituruhusu kucheza tarehe 28. Haituruhusu. Sababu gani? Sababu hatuna wakati wa kufanya mazoezi. Unasikia? Mbele ya siku kucheza ile mechi. Wakakataa. Mnajua sababu gani walikataa? Mnajua sababu? Sababu national team inaingia kempo. Hatuwezi, wachezaji wanapaswa ingia national team camp. Na barua yao wanaandika national team inaingia leo tarehe 28. Wachezaji wa Simba tarehe 28 biko wapi? Watacheza siku gani? Tokea mwanzo mpaka mwisho. Unasikia? Wale nawapata. Wale nawapata. Na utaona wale nawapata kwa ile nawapata. Kule mbele, kule pembeni. Na nilikuwa nawaambia mchezaji wa kule pembeni kazi yake ni nini? Kuchenga, pika cross, tunapoteza mpira, rudia. Namna ule Patrick anakia kufunga pale. Unaona? Anashambulia, anapoteza mpira, anarudia, anakuya, anafunga, anakaba. Mapinduzi. Akaenda kule mbele akapoteza mpira, anarudia mbio, anafunga, anakaba. Ile njoo nani? Ile nani? Sikuwa na ile mwaka jana. Wakati tunatoka na nani? Na kona. Tunapata kona, kona yao, wanapoteza kona. Wanapoteza, metuko na possibility ya kutoka. Uliona kisi Patrick alitoka anafanya metre 50. Na nani? Juma. Juma alikuwa naye kukaba, Juma ndio anapiga ile mtu ile. Anatokea wapi? No, anatokea kukaba huku kona. Me anafanya metre karibu 70 kwa kuweza kupata ile cross ya Patrick na anapiga mpira unapika. Inapiga nini hii mnaita mwamba. Ile mimi sikuwa nayo. Sikuwa na mchezaji anaweza toka kule afanye ile metre 70 kwa ulete ile counter attack. Hakuna. Hakuna. Tofauti iko kubwa sana. Iko kubwa sana.
Kocha, kwa hiyo umesema timu yako bado haijakaa sawa kwa mazoezi ambayo mmefanya kwa wiki hizi tatu. Labda unawaambia nini mashabiki wako kwamba unahitaji muda gani tena ili timu ije ikawa sawa na uanze kucheza vile unavyotaka wewe
Timu nawaambia siku 15 timu itakuwa fiziki, itakuwa mnani. Sawa.
kutoka leo?
Siku na mimi nawaambia timu wewe utakuwa vizuri wakati ucheze mechi ya kirafiki ngumu sana. Haiwezekani. Hapa tunacheza leo. Hapa tunasafiri kesho, nadhani tunaenda Zanzibar. Tutacheza na ile timu ya League One ina nani? Police. Unasikia? Na tutacheza mechi nyingine na timu ya League One ya Kenya. Mechi tatu ya leo na ile mbili inakuwa hii tatu. Unasikia? Wakati tutakia kucheza hapa Champions League, tulishakuwa na mechi tatu ya niveau yetu na miguu tofauti tofauti. Doko ukahesabia siku 15